Performance wise, wakati Ahly inaikuta Simba hapa, Chama yule hamuoni kama ni Chama huyu, Miquissone yule hamuoni Miquissone yule.
Tuzungumzie timu kiujumla, kiungo.
Yani anazungumzia, ametoa mifano kwamba of course that team ilikuwa on fire, ilikuwa na moto mkubwa, ilikuwa kwenye peak kubwa sana yani. Kwa sababu Ahly sio kama alifungwa hapa, walifungwa wakiwa labda wamefungwa tu ile kawaida. Wamefungwa afu wamechezewa, yani watafuta mpira kwa sasa
Kwa tochi.
Should also remind people kwamba ile Simba ilimaliza kama nani mshindi wa kundi pia, ambalo Ahly alikuwepo.
hiyo yeah. Yeah. Alafu unajua unafungwa, alafu kocha alikuwa ni Pitso Mosimane. He's a real man najua. Anasema kwamba tumefungwa, alafu tumefungwa na timu nzuri bora, iko kwenye kiwango kizuri tena kikubwa sana. Ukiacha quality ndani ya pitch, lakini mwisho wa siku angalia paka atmosphere. Yani kwa hiyo tulifungwa kihalali kabisa that day. So Jeff anazungumzia kuhusiana na performance ambayo kwa sasa watu wengi, mashabiki wengi wa Simba, they are crying kwa timu yao kwamba timu yetu performance yake sio, yani bado haivutii. Sijui umeelewa. Lakini leo ingekuwa ni performance ile unasema sawa. Lakini football ni mchezo wa maajabu sana. Ndio maana tunasema ukiangalia kwenye makaratasi unaweza kukutana na matokeo ambayo yanakuwa ni tofauti sana. Inawezekana pia. To me I believe timu za Tanzania zimefanya usajili mkubwa sana. Zote. Ikiwemo Simba zimefanya usajili mkubwa sana na zina quality players. Mwisho wa siku, when it comes to issue ya coordination, chemistry, sio hapa ndipo bado wana miss. We don't know. Leo mechi ni Oktoba, mechi ni Oktoba 20. Katikati hapo kuna mechi nyingi hapo watakuja kucheza. Possible team inawezekana ikaja ikawa ikajengeka ikawa iko kwenye peak.
Kajengeka au ikaimarika.
Ikawa kwenye peak kama jinsi ambavyo ilikuwa wakati huo, kwa sababu timu ina qualities za kutosha kabisa kwa kweli.
Sawa, twende tukapata.